Hello guys, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chocolate whipped cream frosting kwa ajili ya kupambia keki. Okay, hapo acha sasa tuanze katika mahitaji. Tutahitaji whipped cream powder kama unavyoiona. Hii ni whipped cream lakini ya poda ni gramu 1000, sasa hii na kilo 1, lakini tutaweka vikombe vitatu katika resipi hii. Na pia tuna cocoa powder, tutatumilia kijiko kimoja cha chakula kuweka, tutaweka vijiko 5 mpaka 6. Na pia tuna ladha ya chocolate na vanilla. Mimi nimetumilia nusu kijiko cha chai kuweka ladha chocolate na ladha ya vanilla. Na hapa tuna kikombe kwa ajili ya kupimia hii whipped cream na kwa ajili ya kupimia haya maziwa. Maziwa tutaweka vikombe 2. Maziwa haya ni ya baridi sana. Maziwa yako hakikisha yako ya baridi ili whipped cream yako ipate kuvimba. Hakikisha maziwa yako yamekuwa ya baridi sana, umeweka kwenye friji yamepata baridi sana. Sasa hapo tutaanza kwa kuweka whipped cream powder vikombe 3, hicho cha pili tunamalizia hapo na kikombe cha tatu kama unavyoona. Halafu utaweka na maziwa vikombe 2, cha kwanza hicho, halafu utaweka tena cha pili. Kisha kwanza utachanganya kwa mkono kwa kutumia spatula au chombo chako chochote cha kuchanganyishia. Utachanganya hapo, halafu ukimaliza kuchanganya kwa mkono, sasa utapiga kwa mashine. Utapiga kwa mashine mpaka itakapopanda na kuja juu na kuwa nzito. Ukipiga kwa mashine hakikisha unapiga kwa medium high speed. Hapo sasa tayari nitaikusanya, halafu nitaweka zile ladha ya chocolate. Utaweka kiasi upendacho, lakini mimi nimeweka nusu kijiko cha chai. Halafu nitaweka na ladha ya vanilla pia nusu kijiko cha chai. Kisha nitachanganya hapo kwa mkono kwa kutumia spatula. Halafu baada hapo nitaweka cocoa poda. Utaanza kwa kuweka kijiko kimoja kimoja au viwili viwili mpaka pale utakapopata rangi unayotaka wewe. Kisha utachanganyisha hapo kwa mkono, halafu utachanganyisha kwa mashine kama unavyoona. Halafu utaendelea kuongeza cocoa powder mpaka utakapopata ile rangi ya chocolate. Lakini whipped cream hii rangi yake sio ile dark, yani inaenda kama kwenye black. Ile ipo recipe nyingine ambayo inatumia lazima uongeze na icing sugar, kwa sababu ukitia cocoa nyingi inaweza ikawa chungu. Kwa hiyo hii recipe hii sio ile dark kabisa, unapata tu rangi kama hii unavyoiona. Sasa hapo nitaiweka katika piping bag ili kuenda kuitesti. Mimi nimeweka vijiko 6 vya cocoa powder, Recipe nitaiweka hapo chini kwenye description box. Unaona ni nzito kama unavyoiona, na maua yanatoka vizuri. Na ukitaka upate ile ambayo iko imara, ukishamaliza kuitengeneza kaiweke kwenye friji kidogo, halafu ndio uanze kupambia keki. Kama unavyoona hapo, hiyo ni Noza Star. Okay, natumai mmeenjoy recipe hii. Asanteni mpaka siku nyingine.